Tulivyoenda msibani hatubeba mwili, tumebeba viungo. Hebu fikirie, huyu amesoma mpaka chuo kikuu, kamaliza chuo kikuu, ni muda wa kunufaika na kile ambacho alichokipata. Mwenyezi Mungu anasema hapo wakati wako umeishia hapo. Na ndiyo maana Amiri Shuara Ahmad Shauqi anasema daqatu qalbi almar'i qailatun lahu innal hayata daqaiqun wa thawani farfa li nafsika qabla mautika dhikraha fadhikru lilinsani umru thani. Mshairi wa Kiarabu anasema daqatu qalbi almar'i qailatun lahu innal hayata daqaiqun wa thawani. Anasema huu moyo wetu ambao tuliokuwa nao namna hivi unavyodunda na kugonga ni sawasawa na sekunde zinavyogonga kwenye saa. Kwa hiyo huu moyo wetu namna hivi unavyodunda unatupa ujumbe kwamba masaa yetu, siku zetu, nyakati zetu, maisha yetu yanahesabiwa. Akarudia tena Ahmad Shauqi anasema ikiwa zile sekunde zinavyogonga na kutimiliza lisaa lizima, na ipo siku moyo wako utagonga kutimiliza maisha yako. Tumsalini Mtume Muhammad. Alafu Imam Shauqi anaendelea kusema, anasema kila mwanadamu ana maisha ya aina mbili. Maisha ya aina ngapi? Mbili. Kuna maisha ambayo tokea unazaliwa mpaka unakufa, na maisha ambayo unayokufa mpaka milele. Sasa Imam Shauqi, Ahmad Shauqi anasema yaogope sana ya maisha ya aina mbili, ukisha wewe kuondoka ndo yaangalie sana. Kuna mtu sasa hivi anaogopa wewe kukusema mwenyewe upo, anasubiri siku ukifa ndo ataje mabaya yako. Kwa hiyo nakwambia ikumbushe nafsi yako kabla mauti kadhikraa, kabla mauti hayajakukumbusha. Alafu asema fadhikru lilinsani umru thani, vile kutaja taja kwako vizuri baada ya kwako wewe kuondoka ni umri wako wa pili. Tumsalini Mtume Muhammad. Ndio maana wanazuoni wote wanatuambia ad-dunya thalathatu ayyam, dunia tunaishi, lakini dunia ni siku tatu tu. Al-ams, tulikuwa tuna jana, al-adnahu lam yaud, ishaondoka hairudi jana ile. Walghadi walyaum, na tuna leo, naishuhu lam yadum, hii siku ya leo tunaishi lakini haitadumu, itaisha tu. Alafu walghadi, na kuna kesho, la nadri aina sanakun, hatujui siku ya kesho tutakuwa wapi. Tumsalie Mtume Muhammad. Tumsalie Mtume Muhammad. Sheikh wangu akatukumbusha maneno makubwa sana. Alafu naona ulisoma kitabu kimoja kinaitwa Mawaidhatul Baligha, Nichi Ehe. Angalia kwenye kipengele kimoja ambacho alichosema katika kipengele kile kitabu cha huyu, kama unasoma mwanzoni pale anashangaa kwa sababu hichi ni Zaburi ile. Ile ni Zaburi aliyosoma huyu. Yaani yale maneno yametolewa kwenye kitabu cha Zaburi katika vile vitabu vinne vile. Anasema mwanzoni pale, ajibtu liman aiqana bil mauti kaifa yajma'u mali bidhunub. Anasema anamshangaa mtu ambaye ana uhakika kwamba yeye siku atakufa. Kwa nini anakusanya mali kwa njia ya madhambi? Kwa sababu utazikusanya mali kwa njia ya madhambi, alafu wewe utaondoka unateseka, watu huku wanazifurahia zilizoziacha. Alafu katika kitabu hicho hicho akawa anasema anamshangaa yule ambaye anayemka asubuhi akaingia bafuni akaoga akajisafisha vizuri mwili wake, kwa nini hajisafishi juu ya madhambi yake anayoyafanya? Katika kitabu cha Zaburi. Alafu akaizungumzia ardhi. Imamu kama mlimsikiza vizuri, anamwambia ardhi inatuambia unakutembea katika mgongo wangu, wewe unatembea kwa maringo katika mgongo wangu, lakini ipo siku nitakuja kukubana katika tumbo langu. Anakwambia ardhi, unakula vitu kadha wa kadha, vitu unakula kadha wa kadha, lakini ipo siku watakula wadudu, watakukula wewe wadudu katika tumbo langu. Na ardhi ni kweli inaweza ikaongea.
Kwa sababu ya aya, angalia Mwenyezi Mungu anasemaje? Idha zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al-insanu ma laha yawma idhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha. Idha zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al-insan ma laha. Mwenyezi Mungu huyo anasema pindi ardhi itatoa mizigo yake na kutingishika na kila kitu, halafu ardhi itaelezea yaumaidhin tuhadithu akhbara, siku hiyo inasema fulani alitembea katika ardhi, alienda pale kumchukua mke wa mtu. Yaumaidhin tuhadithu akhbaraha, fulani alikuja hapa kichakani, hapa kichakani hapa alikuja. Ardhi inasema yaumaidhin tuhadithu akhbara, inaelezea habari yake. Sasa mwanadamu anasemaje? Sio maneno yangu Mwenyezi Mungu Inasema waqala al-insanu ma laha. Sasa mwanadamu atakuwa anastuka sasa. Hii waqala al-insanu, anasema mwanadamu ma laha, ina nini ya ardhi? Ndio yaumaidhin tuhadithu akhbaraha, siku hiyo ardhi hiyo itatoa hizo habari. Bi anna rabbaka awha laha. Na usishangae kwamba ardhi kuzungumza, usishangae kwamba ardhi kufanya mambo ambayo, kwa sababu ishasema yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fil ard. Hivi viumbe wasema vinamsabihi Mwenyezi Mungu kilichopo ardhini, kati ya ardhini na wapi na mbinguni. Kwa wewe ardhi kuzungumza ni ngumu, lakini kwa Mwenyezi Mungu ni jambo jepesi, ni kitu chake mwenyewe kuzungumza. Na ndio maana tumalizie tu Shekhe hapa alivyozungumza katika jambo la swala. Angalie Imamu Ali, yule ni walii wa Mwenyezi Mungu. Alikuja mtu kumshtakia kwamba alimwagika mafuta yake, mafuta ya taa haya tuliokuwa nayo. Kaenda kwa Amiri al-Mu'minin, akamwambia bwana, mimi nimekuja, chupa yangu ndio hii nilichobebea humu, haikuwa na mfuniko, matokeo yake mafuta yamenimwagika. Imamu Ali akamwambia, umekuja kunishtakia mimi, nimekuja kushtakia, utajua wewe kama utanipatia mafuta mengine au utanipa hela au utafanya njia yoyote ambayo ipo, lakini wewe ndio kiongozi wetu. Angalia Imamu Ali alifanya nini? Alimtuma kijana wake, akamwambia niletee karatasi. Akaja akamletea karatasi. Akachukua karatasi Ali akaiandikia barua ardhi. Kaanza bismillahir rahmanir rahim, min Ali ila turabi. Barua hii inatoka kwa Ali na kwenda kwa mchanga. Inasema nini barua? Anasema kwamba mrudishie mafuta yake, la sivyo hapo katika hilo eneo tutakuja kumzika tariku swala. Ali anaiandikia barua nini? Ardhi, kwamba mrudishie mafuta yake, la sivyo hapo katika eneo tutakuja kumzika mtu asiyeswali. Yule bwana akachukua karatasi, hakijui kilichoandikwa ni nini. Akakunja, akamwambia nenda kapeleke hapo hapo, hicho ni kiumbe hicho ardhi. Kaenda, alivyoiweka ile barua pale, akakuta ardhi inajifinya, ardhi inajikaza, halafu namna ukazaji yale mafuta yote yakaja juu. Akachukua mafuta yake yule bwana akaweka, akamwambia ukiweka barua sikilizia. Akachukua mafuta yake yule bwana kayachota, kayatia katika chupa, alipokisha kuyatia kwenye chupa akaondoka. Unajua binadamu wa sasa hawana shukurani eh? Kachoma kwake. Kaenda yule jamaa njiani akakumbuka, akasema ngoja kwanza nirudi, sasa nishapata mafuta nifanye nichome tu nyumbani. Karudi mpaka kwa Ali. Alipofika kwa Ali akamwambia Amiri bwana, nashukuru, lakini nataka nikuulize swali langu moja, umeipata wapi fatwa hii? Akasema Ali ibn Abi Talib akasema mimi ninafahamu kwa upeo wangu wa ilmu, kwa sababu katika maswahaba ambao wale wote hakuna aliyekuwa anamzidi Ali kwa ilmu. Na ndio maana katika usemi Mtume anasema ana baitul ilm wa Ali babuha. Mtume anasema kwamba mimi ndiyo nyumba ya nini? Ya elimu, lakini Ali ndiyo mlango wake. Ina maana ukifika kabla unaweza ukazunguka moto, ukimtaka Mtume pitia kwanza kwa Ali, huenda akawa anajua, alafu ndo mpate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtwana ukimsoma hata historia yake, alikuwa mtu mmoja ni mfupi Mfupi Ali nani mfupi sana, tofauti na wengine maswahaba. Ukimsoma Abu Bakar Siddiq alikuwa mwembamba afu mrefu, alafu ukimsoma historia yake mpaka macho yake yameingia ndani kwa ule wembamba wake, lakini alikuwa tajiri. Ali ibn Abi Talib ambia, umefatwa hii umeipata wapi? Akasema mimi ninafahamu ardhi inachukia kuzikwa mtu pale asiyeswali, inachukia. Kwa hiyo ninajua mimi akipelekwa pale na nikimwambia hivyo, nikimtishia huyo mavura atarudisha tu, na ndicho ambacho fanya inatokea. Yani laitani Mwenyezi Mungu yule mtu anavyozikwa pale, kama ingekuwa ndio halisia Sheikh Gulam, yani kama ndio ingekuwa ndio halisia, kabla mwenyeenda kumzika mtu asiyeswali, mnatanguliza vijana kwanza wakapigane na ile ardhi pale mpaka ile ndo mumweke mtu. Bwana mshaenda kupambana naye, siku na ng'ombe mpaka mnamimba mnampiga mpaka mmemtaiti sana ndio mnaanza kumchinja. Ndio ingekuwa kipengele kule kwenye kile eneo, pangekuwa pana mtiti mkubwa sana ndio mtu anawekwa. Kuhusiana na jambo swala nini lizima la nini la swala, kakumbusha jambo kubwa huyu shekhe huyu, kakumbusha jambo kubwa. Lakini mwisho kabisa namalizia shekhe, nimependa pia utaratibu alioonyesha shekhe, namna zile sura alizozisoma zina maana kubwa sana. Kwanza alisoma kutokana na aliendana hii akasoma wal asri, anasema wal asri innal insana lafi khusri. Mwenyezi Mungu anaapa na al asri innal insana lafi khusri. Kwa Mwenyezi Mungu anaapa hii al asri maanawia, tafsiri ni al asri mida kama ya jioni jioni hivi, au sio? Lakini maana yake sio al asri hiyo jioni jioni, maana yake ni zama za mwisho, ndo zama zetu hizi. Lakini hapa anasema innal insana lafi khusri, kwamba sasa hivi maisha mafupi. Nabii nani kaishi miaka 950, miaka 300, miaka mingapi, miaka mingapi, miaka mingapi? Sisi maisha yetu ni miaka 60 mpaka 70, na sasa hivi hufiki kamwe huko.